Vimba na excès ya cholesterol.
Cholesterol.
Cholesterol ilikuwa na excès. Sasa maji kafanyaje baba? Maji
Wanipatia mai kisha ilikuwa dimanche. Dimanche ndio nikaona watu kote watu watatu. Jana kati alikuwa sehemu moja. Baleta ile damu banapeleka mshamba. Banaendanisha kwa sababu kitanda inaanza kwa sababu vile operation.
ongea na sauti bakusiki. Inakuwa safi ile.
Inakuwa sababu vile operation.
Shangazi mama kwa nasikia kuna mesha ulishikala paka na chini. Mnakuwa angalia sikia wengine. Msogee kumumone mzuri. Hii ni maushuhuda zilizo hai. Papa sio kumwone mkali. Si beau gars. Hein? Si jeune premier au gars. Na mwingine anaanza kuomba kimoyo Yesu utunganisha tena. Haya, nini katokea?
Ndio nika mule mshamba ndio nikaanza fanya discussion nikasema hapana, hii siwezi itika mu moniteur ya kunifanya na mwaliombea ili mai yangu haiko mpaka tu nimuone. Ndio nikaona watu watatu wanachomoka naye alikuwa parmi yao.
Nani?
Wewe alikuwa parmi yao. Ndio nikaanza nawaambia niko nawaambia kitu ba intervention yote wataifanya. Kisha hapo wanakuja wanaanza nifanya intervention, nikaona wanaanza kamata ile cholesterol tellement mingi bako najitia kusahani. Ikakuwa sasa inaanza kidole kimoja. Kisha wakaniambia sema na ile mai kama balifai kama balikabula na nini itakuwa sasa vile matumbo iko mseringi ya mrefu. Tuseme seringi ya bongo. Kisha wakaniambia sema hautakufaka kitu. Bakaanza shona. Mkushona nilikuwa nasikia madouleur. Iko saa tu yeliko na shona bila anesthésie. Parce que nilikuwa niko nalalamika. Ndio nilikuwa nasikia tu madouleur mkushona.
Ulikuwa na
Ndio nikabambia
Huko kisha uko nafanya sawa kwa madule.
nilikuwa niko nawaambia tu kama il faut tu mwenye aliombea mai ndio
Wakati unasikia maumivu. Ulikuwa unacheka sasa uko unasikia madule.
hapana. Sikuwa nacheka, nilikuwa niko tu nalalamika kisha nao niko tunafanya kazi yako.
Mfuate mzuri.
Après pale wakanitosha mule, ndio nikaanza kuuliza sasa vile ingine problème inakuwaje? Ndio wakaniambia hapana, huyu
Ili matunzo kwa nchi. Tuambie mpaka kisi batakikishe na malizika papa.
wakatosha ile
Hii ni ushuhuda iliyo hai kwako. Ikusaidie leo. Hapana kwenda kimbia Mungu mama. Mungu anaweza. Na kama mungali mnaenda mnahangaika ni sababu hamuamini Mungu. Na ndio maana mko nenda mnadanganya. Tungali tunaamini ile ya Mobutu ndio mkakoswa. Authenticité. Ma miracle zingali authentique. Ziko.